Wito wa kutumaini. Nilizungumza jana ya kwamba Zaburi 62 aya ya 8 ni ndiko inakoanzia na wito kwa watu kutumaini. Aya ya 8 hadi aya ya 12. Lakini aya ya kwanza mpaka aya ya 7 ni kile Daudi alichopitia kutambua umuhimu na uzuri wa tumaini. Na tuliweza kuingia kwa undani tulipokuwa tunaona maana hilo neno la Kiebrania linalotafsiriwa kama tumaini kwa lugha ya Kiswahili. Na tukaona kwa mtasari kabisa ni pale tunapomwona yeye kwamba ndiye pekee anayetupatia ulinzi na usalama, ndipo mara tunapoweza kupumzika na kuwa na tumaini. Lakini tumeona ya kwamba inakuwa ni tofauti na maeneo mengine yote. Lakini anatuwekea uzio, anatutenga na ulimwengu. Pale tunapokuwa tumetengwa na ulimwengu, halafu tumekwisha kuona ladha ya Mungu alivyo, nasi tunatambua tunakuwa kwenye hema yake, tunakuwa na ulinzi, tunakuwa na usalama. Kufanya hivyo tunakuwa tunatumaini. Sasa baada ya kuona maana hiyo, leo tunataka kuona Biblia inavyoeleza hilo tumaini kwa kina, kwa kujibu swali hili, linatoka wapi na ni nini hasa tumaini katika uelewa mpana wa Biblia. Halafu jioni ni kwa jinsi gani tunaweza kufikia hapo. Kwa hiyo leo inaenda kuinua tu kiwango cha juu cha maana ya Biblia ya kutumaini. Wito wa kutumaini, sehemu ya kwanza. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante tena mchana huu wa leo unapotualika kuketi miguuni pako ili unene nasi mapenzi yako. Tuko hivi kwa sababu ya mwaliko wako na Roho wako Mtakatifu aliyetujalia kuitikia kuja akatufunulie na kutufundisha tunapoitikia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza, Wakorinto ya kwanza ile sura ya 13, hii sura inaelezea karama, halafu baadaye inahama inaelezea mambo ambayo sio karama na namna yatakavyokaa. Kwenye aya ya 13 imetaja matatu. Hebu isome Wakorinto ya kwanza sura ya 13 aya ya 13.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Inadumu imani, tumaini, upendo. Asante. Ukiyaona yamepangwa vile, unaweza ukaona kama yako karibu sana, kutoka hatua moja, kutoka imani kwenda tumaini, tumaini kwenda upendo. Unaweza ukaona kama ni kama hatua tu, unapiga hatua unafika pale. Lakini siku ya leo inaenda kutueleza. Lakini pia unaposoma katika Biblia, kwa sababu ya tafsiri na maana zilizowekwa, unaweza ukaona kama anataja tumaini, unaona kama anataja imani, lakini kumbe sicho hicho. Tafsiri tu imejikuta ikiweka vile. Kwa hivyo, kwa nini haya matatu yadumu? Kwa nini haya matatu yanadumu? Maana yake sio karama. Karama zinafikia mwisho Yesu atakapokuja, na kwa hakika zinafikia mwisho mlango wa rehema unapokoma. Lakini ikiwa hizi zinadumu, ujue sio karama. Imani inayotajwa pale si karama, na tumaini linalotajwa pale Si karama na wala upendo sio karama. Leo na kesho tutaona ukweli wa hiki kinachozungumzwa leo mchana. Kwa hiyo, kwa nini imani inadumu? Ninalazimika kuzungumza imani niunganishe na tumaini, kwa sababu Biblia inapoyataja mara nyingi inayaunganisha yote. Yote inayaunganisha. Na nikawa natafuta kujua kwa nini yanaunganishwa. Na wakati mwingine imani inaonekana kama hivi ni imani ni nini hasa, kwa sababu kuna wakati ikitajwa imani tunaiona imani inayotajwa kama karama, kwa sababu kuna imani inayotajwa kama karama, lakini hii inayotajwa hapa sio karama. Hapana, wala haiko kwenye hilo kundi. Na tumaini inapotajwa haiko upande wa karama wala upendo. Sasa kwa nini mara nyingi vinapotajwa vinakuwa pamoja, lakini kutoka tumaini, kutoka imani kwenda tumaini kuna hatua ndefu kabisa hapo na mchakato wake. Jioni tutakuja kuangalia. Ila hapa anataja tu yadumu, imani, tumaini na upendo. Imani na tumaini vinatoka kwa Mungu vyote. Mfanano wake wa kwanza, vyote vinatoka kwa Mungu. Ndio maana ile Waefeso 2 aya ya 8 inasema, maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nini, bali ni kipawa cha ndo. Mimi ndo sisikii au ninyi ndo hamsemi? Ni nani ana mimi ndo na shida ya kusikia ama ninyi ndo hamsemi huko? Waefeso 2 mstari wa 8. Hebu fungua Biblia yako uweze kuona. Taji kama una Biblia yako fungua tu pale. Aya ya Biblia inasema mmeokolewa kwa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, halafu umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, halafu hiyo imani haitoki wapi? Haitokani na nafsi zetu, haitoki kwetu imani, wala hiyo imani inayosema pale haitoki kwetu, bali ni kipawa cha nani? Maana yake tunapokea kutoka kwake. Imani hutoka kwa Mungu. Lakini pia kwenye Zaburi 62 na ile aya 5, e nafsi yangu umgoje Bwana pekee kwa kimya, kwa maana tumaini langu latoka kwake. Na tumaini linatoka pia kwake. Imani inatoka pia kwake. Kwa hiyo ni mfanano wa kwanza. Imani na tumaini vinatoka kwa Mungu. Lakini mfanano wa pili, Petro ya kwanza na sura ile ya kwanza na ile aya ya 21 inatupatia mfanano mwingine wa pili. Petro ya kwanza, msomaji, ile sura ya kwanza na ile aya ya 21, wito wa kutumaini, sehemu ya kwanza. Hebu soma.
Ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu.
Tumekuwa wenye kumwamini Mungu
aliyemfufua katika wafu,
ndio,
akampa utukufu.
Aha.
Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Imani yetu na tumaini letu liwe kwa nani? Imani imetoka kwa Mungu ikaja kwetu. Na tumaini linatoka kwake linakuja kwetu. Angalia kitu kingine cha pili.
Imani inaenda tena kwake yeye, na tumaini linaenda tena kwake. Kwa hiyo ikiwa ni mwelekeo, barabara, vyote vinatoka kwa Mungu vinakuja kwa mwanadamu. Vikifika kwa mwanadamu vinatoka kwa mwanadamu pia vinaenda kwa Mungu. Kwa hiyo inatoka kwa Mungu, halafu inakifika kwa mwanadamu inarejea kwake tena. Ndio maana anasema enyi watu mtumainini yeye, kwa sababu tumaini linatoka kwake, halafu likifika kwetu linapaswa liende kwake tena. Imani inatoka kwake na ikifika kwetu inaenda kwake. Huo ni mfanano wa pili. Hii ni maajabu ya imani na tumaini. Lakini ili niweze kufahamu tumaini ni nini hasa, kwa sababu leo tunaenda kuangalia tumaini. Ukiangalia kwenye kamusi nyingi za Kiswahili, za Kiingereza, unapewa majibu ya ajabu sana. Ukiangalia neno tumaini ni majibu ya ajabu sana. Ni kama hisia tu, ni kama mtu anatazamia kitu fulani alafu anasema hii ndio tumaini. Lakini Biblia haijawahi kuita tumaini kitu kama kile. Na kama itakuwa ndio tumaini basi, na watu wanadhani kuwa na tumaini, anasema kwa kuwa akipata hiki anaona na tumaini. Lakini Biblia inaeleza vitu tofauti kabisa. Ndio maana mtu kama anaweza akafa kwa sababu amekosa tumaini, na ana vingine vyote alivyo navyo, lakini akaamua kujua nini kimekosekana ni tumaini. Kwa hiyo tumaini linatajwa kama rahisi sana, lakini ni jambo ambalo ukilikosa, nikilikosa ninakosa kuishi. Ndio maana unaona inadumu imani, inadumu tumaini na inadumu upendo. Sitazungumzia upande wa upendo kwa sababu somo letu haliko hasa katika makambi hii upande ule, liko hasa upande wa tumaini. Na lazima kuzungumza tumaini kwa sababu siwezi kuelewa vizuri mpaka nianzie imani. Kwa nini anasema imani alafu tumaini? Vyote vinatoka kwake na vyote vinaenda kwake. Kwani imani ni nini? What is faith? Maana nisipojua imani ni nini, siwezi jua tumaini ni nini. Ndio maana inabidi nianzie pale. Tumaini linafahamika tunapojua imani ni nini. Sasa imani ina maana kubwa mbili katika Biblia, kubwa mbili. Moja ni Waebrania ile sura ya 11 na ile aya ya kwanza. Hii inasema imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika yanayotarajiwa, halafu ni bayana, ni ya kweli, ya wazi, ingawa hayaonekani. Ile aya inachokisema ni kwamba yametajwa kutokea, lakini unayo hakika hayajatokea bado, unayo hakika. B inataja imani haihusishi mfumo wote wa ufahamu katika nerves, katika sensi za kibinadamu. Macho, ametaja macho kwa maana ni mlango mkubwa unaopeleka taarifa ambao unathibitisha mambo mengi kuliko kugusa, kuliko kugusa, kuliko kusikia na kuliko kuhisi. Mlango wa macho unaingiza taarifa kwa asilimia zaidi ya 70 na kitu zinazobaki katika akili ya mwanadamu, mlango wa macho. Kwa hiyo anapozungumzia ni bayana yasiyoonekana ambayo ni ya halisi, ya kweli, yani ni kitu ambacho kina ukweli lakini ukishiki, uweze kukigusa, uweze kukielezea, uweze kukithibitisha kwa ushahidi wa kibinadamu. Kwa hiyo unaondoa akili ya mwanadamu kwa kilichosemwa ama kilichotendeka. Imani, ukishaizungumzia imani, maana yake unaondoa akili yako, iweke pembeni kabisa. Tutakuja kuangalia kuanzia kesho. Ili isimame imani, maana yake usitumie akili yako kuthibitisha unachoambiwa na yeye Mungu. Ukileta tu akili basi, ndio maana anatumia hilo neno ni kuwa na hakika, lakini huna ushahidi wa akili yako. Huwezi pata ushahidi wa akili yako kama mwanadamu. Huna ushahidi, lakini una hakika. Kwa hiyo kwa ufupi, imani ni nini? Unaamini bila ushahidi. You believe without proof. Kwa hiyo ukisema nenda maabara ukathibitishe, hutapata uthibitisho wa kuona, wa kugusa, wa kuhisi, wa chochote. Hutapata ushahidi huo. Maana yake akili ya mwanadamu haina ushahidi wake. Na ndio maana Biblia inatumia lugha moja tu, inaeleza kuhusiana na imani. Kwa hiyo hiyo aya ya kwanza tutakuja kuieleza. Hiyo aya ya kwanza ndio inaelezea imani ni nini. Ni ile ambayo iko nje ya kufikiri kwa mwanadamu, beyond our reasoning. Kwa hivyo maana ukileta reasoning, ukileta akili, una ushahidi wa kiakili. Ila imani inasema hivi, ondoa ushahidi wa kiakili. Akili haitakubaliana na hicho. Aya nyingine ya pili ambayo inaelezea imani ni nini, ambayo ni ya muhimu sana na nadhani ni kubwa kuliko yote. Kama ningeweza kusema inatangulia hii, alafu mengine yote yanapata nafasi. Waebrania hiyo hiyo sura ya 11. Hebu soma ile aya ya 6. Hii ni aya ya ajabu sana. Hebu soma hiyo aya. Waebrania 11 aya ya 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hii aya inaeleza imani ni nini, na inaeleza ni katika imani ya namna hii ndipo mtu anaitwa amempendeza Mungu akiwa namna hiyo. Kwa nini? Anasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo. Kwa hiyo nini maana ya imani? Imani ni kuwa na hakika Mungu yupo, yu hai. Kwa hiyo ni kukiri Mungu yupo. Ukiwa mgonjwa unaamini yupo, yupo, yu hai. Ukiwa safarini, Mungu yupo. Kwa nini hii ni swala la muhimu sana? Kwa sababu kilichotendeka kwenye bustani ya Edeni kilikanusha uwepo wa Mungu. Huko mbele tutakuja kuangalia vizuri. Hoja hakuna Mungu inatafsirika aje hiyo? Ndio maana nasema yeyote anayemwendea lazima aamini Mungu yupo. Na ndio lugha pia ile ya Malaki sura ya 3 ambayo mara nyingi tunaiona kama ukiwa mwaminifu kwa matoleo Mungu anakwenda kujaza vitu. Na kisha mwisho wa siku tunapata mkanganyiko, maana tuoni kama hiyo aya inatendeka leo, kwa sababu tunaiona kama nikiwa mwaminifu Mungu atatenda. Ile aya anaposema mjaribu Bwana uone ya kwamba hatafungua. Sasa mara nyingi tukisoma katika tafsiri iliyowekwa pale, unaona ya kwamba ukifanya hivi Mungu anaenda kufanya hivi. Na anafanya nini? Anafanya juu ya mahitaji yangu, anajaza katika mahitaji yangu. Lakini ukiangalia lile neno analotumia Malaki katika swala lile, kwa sababu ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba kwa nini Mungu hamjaribu mtu katika ile Yakobo. Na hapa anasema mkanijaribu. How can we test God? Tunawezaje kutesti? Tunaweza kumjaribu kwamba Bwana yupo katika Malaki. Lakini ile anayotaja pale, thibitisheni kwamba mimi niko, mimi ninaishi. Kwa maana wanaorudisha zaka na sadaka hao wanathibitisha Mungu yu hai. Lakini kama utoaji unathibitisha ili Mungu anipatie, ni uelewa tofauti kabisa wa Malaki. Tofauti kabisa. Malaki anaposema mkanijaribu, manake prove that I exist. Na ili uthibitishe wewe ndio unapaswa uthibitishe unaporudisha zaka na sadaka, kwa sababu ni swala la yeye anayenilinda, anayenitunza, aliyeniumba, aliyeniokoa, na kwamba yu hai. Na kwa sababu yuko hai, ni kama tungetamka ile neno Ibrania 4:12, neno la Mungu li hai.
The living word of God. Na kwa kuwa linaishi na Mungu yuko hai. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu wa matoleo, unachotangaza kwa dunia, Mungu yu hai. Yupo, anaishi. Lakini ikiwa utoaji ni kwamba nipatie fedha, ni uelewa ule ambao sio wenyewe wa Malaki anaoleta. Prove that I exist. Kama ingelikuwa na tafsiri sahihi leo, thibitisha kwamba mimi ninaishi. Ndio maana mtu anayeshindwa kutoa maana yake anasema hakuna Mungu. Sawa na ile lugha ya Farao aliposema kwamba Mungu ni nani, mimi sitawapa ruhusa. So I don't believe that such God exists. Siamini kama Mungu kama huyo anaishi. Na ndio hatari yake katika utoaji wa zaka na sadaka. Kwa hiyo ndio maana ni vigumu sana unaje wale kama wanabaki kwa waumini lakini sio waaminifu wa matoleo. Nikamwambia wewe unawafanyaje na wale walikwishalaniwa? Unawafanyia nini sasa? Hakuna lugha ngumu sana ambayo Malaki amezungumza ambayo Mungu amwelekeza aweze kusema, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anasema, akatamka maneno pale. Kwa sababu kutokuwa waaminifu wa matoleo ni kukanusha hakuna Mungu. Na Malaki anaeleza kama unaamini yupo, utarudisha kwa uaminifu. If you don't believe the existence of God, utafanya mzaha kama Anania na Safira. Kwa hiyo ndicho kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo bahati mbaya sana hiyo aya inakuwa kama ni kusema Mungu nikifanya ananipatia, wakati sicho ambacho aya hiyo inazungumza. Sasa hiki ndicho kinachotajwa pale kwamba what is faith? Wana hao ndio wanaosema ninaamini. Imani ni kusema Mungu yupo. Mungu yupo na anawapa thawabu. Ndio maana yake. Ndio unaiona kwenye Malaki ya kwamba anafungua madirisha na nini. Yeye anazungumza madirisha anakurejesha kwenye mvua. Ndio anayozungumza wakati wa gharika alifungua madirisha mvua ikanyesha. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema nitafungua hazina yangu ya pekee, nitafungua hazina yangu toka juu. Anazungumzia juu ya mvua. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja pale nje, aliniuliza akasema, Pastor, unanichanganya sana. Sasa mimi nisiombe, nikienda kulima naotesha, naomba Mungu naotesha. Namwambia unaotesha nini? Kwa sababu Mungu unaombea nini? Kwa sababu kwenye hiyo mbegu ya mahindi ya maharage tayari Mungu alishaweka nguvu yake. Na ndio maana analeta mvua, analeta maji. Ana kazi ya kufanya, ndio maana analeta mvua, anafanya hiki na kile. Maombi yako yabadilishi mbegu kutoka isiyo bora kuja kuwa mbegu bora. Ina nguvu yake ndani. Wewe utapaswa kufanya matayarisho ya shamba, habari ya kuhakikisha kwamba hakuna magugu na utunzaji wote kwa ujumla. Lakini una kitu gani unaweza ukafanya kwenye ile mbegu? Hakuna kingine unaweza ukafanya. Uwezo wa ile mbegu wa kuota uko ndani yake na ni nguvu ya Mungu peke yake. Na sasa nikawa naeleza sasa unaombea nini sasa? Sasa tusiombe kabisa kwa ajili ya kazi. Nikamwambia siku ni hii nyingi sana. Iko siku utaelewa kwa nini Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono na aseme nitabariki sala zako kwa ajili ya kilimo. Iko siku moja utakuja kuelewa. Kwa hivyo anapokieleza hicho ni kitu gani anaeleza? Anachoeleza Mungu yupo. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika Mungu yupo. Huyo ndiye anayempendeza. That is faith. Unaamini, hauna ushahidi wa akili yangu. Without proof. Hiyo ndio definition ya Biblia. Rahisi kabisa. Imani ni nini? Kwa kuwa amesema, kwa kuwa Mungu yupo, basi. Na ameahidi kusema kwenye ile aya ya kwanza, ameahidi kutenda, ni bayana yasiyoonekana. Ameahidi kuyatenda na hayajatokea bado, ama amekwisha kutenda. Kwa hiyo unapoamini bila ushahidi wa akili kwamba Mungu yupo, moja, mbili, alichonena ametenda na alichoahidi kutenda atatenda. Kwa hiyo unapokubali namna hiyo, anasema hiyo ni imani. Sasa tumaini ni nini? Kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu na vinarudi kwa Mungu. Lakini imani ni kuamini bila ushahidi wa akili. Kwani tumaini ni nini? Fungua pamoja nami katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3.
Soma katika ile aya ya kwanza hadi aya ya tatu. Inatueleza vile tumaini lilivyo. Kuna tafsiri ambazo huwa zinawekwa katika Biblia, unaweza usielewe ni kitu gani anasema hapa kuhusiana na tumaini ama imani. Hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 3.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Sawa.
Kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Tuitwe wana wa Mungu.
Na ndivyo tulivyo.
Ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii tutambui. Kwa kuwa haukumtambua yeye.
Haukumtambua yeye.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Wapenzi,
Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Haijadhihirika tutakavyokuwa.
Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa,
tunajua hili, atakapofunuliwa, Tutafanana na yeye.
tutafanana naye. Kwa maana tutamwona kama alivyo.
Kama alivyo. Sikiliza aya ya 3.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa.
Sasa sikiliza vizuri. Kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa
kama yeye alivyo mtakatifu.
Alivyo mtakatifu. Ngoja nieleze jambo hili vizuri hapa. Hapa anachokitaja, angalia, ndio maana kuna wakati unapoisoma imani ni nini, ni rahisi kudhani anataja imani, kumbe anataja tumaini. Ameeleza kwamba kwenye Waebrania 11 aya ya kwanza, bayana yatarajiwayo. Yatarajiwayo yanayotajwa na Yohana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ni namna tutakavyokuwa siku Yesu atakapokuja. Ila kwa sasa hata hatuna hata lugha, hatuna hata picha. Nikusema hivi ya kwamba usihangaike kujua hivi tutakuwaje, inakuwaje. Hiyo haijafunuliwa itakavyokuwa. Ila anachosema ni hivi, tunajua siku atakapofunuliwa tutafanana na yeye. Akimaliza tu kuongea hivyo, kwa sababu anazungumzia jambo ambalo halijatukia bado, ila tunalitazamia kuja. Akaja akasema wenye matumaini haya. Angalia vizuri, ambapo kama tungerudi kwenye Ibrania 11 tungesema hiyo ni kama tunazungumzia habari ya imani nini, maana ni bayana yasiyoonekana na yatarajiwayo. Kwa hiyo tunasema, anasema kitu gani? Anasema ni imani nini? Na ndio maana tunaposoma ile Tito ya kwamba kuja kwa Yesu ni tumaini lenye baraka. Kwa wakati anasema, kwa nini anasema ni tumaini? Kwa sababu ndio kilele cha juu sana cha tumaini kwa mwanadamu. Hilo cha juu sana, kuja kwa Yesu mara ya pili. Inatajwa kwamba ni kuja kwa Yesu mara ya pili ndio tumaini kabisa la juu kuliko matumaini yote. Na hapa anasema ukiwa unatumaini hilo lipi? Kwamba tutafanana na yeye. Kwa sasa hivi tunajulikana kama watoto wake, lakini kwa hakika tutakavyokuwa hakuna ambaye ameshajulishwa, ila siku atakapoonekana tutajua hakika tutakavyokuwa. Na kila mwenye tumaini hilo, ndipo naona lugha ya Yohana inabadilika kwamba tukio hilo ni tumaini, kujua ya kwamba tutakuwa vile ni tumaini, na aliye na tumaini hilo atajitakasa. Anachosema ni nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa nini anachokieleza ni nini? Anachonieleza mimi na wewe, anasema hivi, maisha ya utakatifu, maisha ya kujitakasa ni ushahidi huyu mtu analotumaini. Hakuna atakayejitakasa ikiwa hana tumaini. Hana. Kwa nini? Unapozungumzia kwamba kwa nini ni muhimu sana kwenye tumaini, ni rahisi kufahamu ili tumaini niko nalo ama sina. Kadiri ninavyotafuta kufanana na yeye, ni ushahidi ninalotumaini nitakavyokuwa siku ile. Ndicho anachokieleza pale. Kwa hiyo tumaini ni nini? Tumaini ni kutenda kulingana na alichoahidi kutenda siku zijazo. Nisikize vizuri hapa. Kutenda kulingana na alichoahidi kutenda siku zijazo. Moja, mbili. Tumaini ni nini? Ni kutenda kulingana na alichokwisha tenda kwa mujibu wa neno lake. Tumaini linakaaga katikati, linatenda kazi kuanzia imani, alafu ndipo unakuja tumaini, halafu kuna ahadi. Kwa hiyo kuna utendaji wa Mungu uliokwisha kutenda ambako unatutaka tuweze kuamini kwa sababu ametenda, lakini kuna alichoahidi atatenda, hajatenda, ila kiko mbele. Sasa hicho alichoahidi hicho, mimi sasa ninapotenda kulingana na alichoahidi kutenda siku zijazo na kutokana na alichokwisha kutenda wakati uliopita. Kwa hiyo tumaini linakaa katikati ya alichokwisha tenda na atakachotenda. Tumaini liko hivi, imani unaamini na una hakika. Tumaini linasema hivi, unaamini? Asema ndio. Sasa tumaini linasema hivi, tenda sasa hicho unachoamini amekwisha tenda, au tenda hicho ambacho unaamini atatenda, kwa maana ameahidi. Kwa hiyo katikati ya ahadi zake na alichokwisha kutenda ndipo kuna kitu kinaitwa tumaini. Imani unaamini pasipo ushahidi. Tumaini unatenda pasipo ushahidi. Neno kubwa ni hili ambalo linatofautisha imani pamoja na tumaini. Imani inashughulisha akili kwa kupokea maarifa ya alichosema, lakini maarifa yale ama ukweli aliyosema hauna ushahidi wa akili yangu, ila nimepokea alichotenda, alichosema. Akili yangu haina ushahidi, ila nimekipokea bila maswali yoyote. Hiyo ni imani. Lakini tumaini iko hivi, tumaini unatenda sasa kulingana na ulichoamini bila ushahidi. Ingiza unachokiamini katika utendaji. Faith in action, imani inayotenda. Sasa yatuone Biblia inavyoieleza hiyo katika kitabu cha Yakobo sura ile ya pili. Yakobo ndicho kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa cha Agano Jipya, na aliandika huyu ni Yakobo mtoto wa Yusufu, ndugu yake Yesu. Aliandika kipindi ambacho mateso yalipoanza kuchanganya Israeli, inaona Wakristo wameasi, Rumi inaona pia ni tishio kwa ibada ya Rumi ya kipagani. Sheria za Rumi hazikuwatambua Wakristo. Taifa la Israeli halikuwatambua pia Wakristo. Hali ya ubaridi ilitukia. Na kama unakumbuka ujumbe wa Yesu kwa Waefeso, mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Ni ndani ya kipindi hiki ambacho kiliendelea, ingawa Yakobo ameandika mapema kidogo, lakini changamoto ya kuishi Ukristo ilipungua kiasi kikubwa. Walibaki na kuamini katika kichwa, lakini katika utendaji ilikuwa tofauti. Kwa hiyo Yakobo wakati anaandika alikuwa ana challenge imani ya Wakristo popote duniani, kuona ya kwamba wanaishi wanachokiamini, wasiogope mateso yaliyokuwa yanawakabili. Kwa hiyo ndio unaona kwa nini kitabu cha Yakobo kinazungumzia sana lugha inayotafsiriwa na kutumika pale inayoweza kutufanya tusijue anachokisema pale ni tumaini, kumbe ni tumaini analotaja pale. Hebu soma Yakobo sura ya pili, soma aya ya 17 hadi ile aya ya 20. Hebu soma.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Ndio lugha inayotajwa kwenye kitabu cha Yakobo. Ukisikia imani isipokuwa ina matendo, hiyo imani imefanyaje?
Imekufa nafsini mwake.
Imekufa. Kama angelikuwa ametumia neno moja, asingetumia imani yenye matendo, angeweka neno tumaini. Basi. Soma.
Lakini mtu atasema, Wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Ndio. Nami ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Nionyeshe hiyo imani ambayo haina matendo.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ya kwangu itadhihirishwa kwa njia ya matendo.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema.
Mnaamini Mungu ni mmoja, Uko sahihi.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Wanaamini pia na kutetemeka.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
kwamba usiye kitu, imani Pasipo matendo haizai.
Je,
Ngoja hapo unaingia aya 21. Msomaji?
Ndio.
Mimi nisema hisia ya 20. Imani pasipo matendo haifanyi nini? Haizai, na imekufa nafsini mwake. Angalia aya 26. Sura hiyo ya pili aya 26. Hebu soma aya 26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Mwili pasipo roho umekufa,
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Rudi kwenye tafsiri vizuri ya Biblia, imani na tumaini. Imani una hakika, ni uelewa kwenye akili, hauna ushahidi, ila umekubali 100% kile Mungu alichosema, kile Mungu alichotenda, na kile alichoahidi kutenda, alichokwisha kusema. Lakini tumaini ni pale unapotenda kulingana na alichosema Mungu na unachoamini 100% na alichokwisha ahidi Mungu kutenda, na unaamini atatenda 100%. Kwa hivyo imani, unaamini, you just believe, unaamini kwa bila ushahidi. Lakini tumaini ni pale unapotenda lakini hauna ushahidi. Na hiyo ndio inayotajwa na Yakobo ya kwamba hii unaposikia imani yenye matendo, imani umeamini ndio, lakini inapotenda, Biblia inaitambua, inahama kutoka kwenye imani. Ndio maana ameamua kuita Yakobo kwamba imani yenye matendo. Na angetumia neno moja, asingetumia imani yenye matendo, angetumia tumaini. When you act upon what you believe, unapotenda kile unachoamini bila ushahidi wa akili, imradi tu amesema, hiyo ndio inaitwa tumaini. Kwa hiyo imani yenye matendo ni imani ambayo ni tumaini, ndio inavyoitwa namna hiyo katika kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo wewe na mimi, akatueleza hivi, huwezi kusimamisha. Angalia vizuri sasa hapa, ni tumaini linalokagua aina ya imani nilionayo. Narudia, ni tumaini pekee linalonisaidia nigundue aina ya imani nilionayo. Kwa nini? Ikiwa naweza kutenda kulingana na ninachoamini, ndio ni ushahidi. Hiyo imani ni imani iliyo hai. Ninachoamini ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu nimetenda. Ndicho anachokieleza pale. Na akatueleza aya ya 19, yeyote anayeamini lakini hana tumaini. Ndio maana uliona pale kwenye ile aya ya 3 ya kwamba mwenye matumaini hayo atatenda. Lugha aliyotumia, atajitakasa, atatenda. Ikiwa ana matumaini hayo, sasa utamuona akitekeleza, kwa sababu tumaini siku zote haliko kwenye hisia, liko kwenye kutenda, kutekeleza. Faith in action is equal to trust, ndio maana yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema ninaamini, sasa anasema atatekeleza basi. Anasema ikiwa unaamini tu lakini huwezi kuwa na tumaini. Ndio maana akaeleza jambo hili kwamba huyo hawezi kabisa kwa namna yoyote kusema anaamini. Kwa sababu, kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu imani isiyo na matendo imekufa. Imani ambayo haina tumaini imekwisha kufa. Sasa akatuambia mfano huu, akatueleza unaamini, akasema yeye Mungu ni mmoja, wafanya vema. Ila akatueleza hivi, mashetani nayo yanaamini na kutetemeka. Ngoja kidogo nieleze jambo hili. Anatueleza hivi Yakobo, shetani na malaika zake wanaamini Mungu yupo, Kabisa. Na waishi tu kuamini, wanatetemeka. Ile imani yao haina tumaini, haiwezi kutenda, hawawezi kumkiri, hawezi kutubu, hawezi kumtii Mungu. Shetani anaamini yuko Mungu, ila hawezi kumtii Mungu. Sikiliza anachokieleza Yakobo pale. Ni kwa vile haina matendo ndiyo tu inaitwa imani ya mashetani. Anachosema Yakobo ni hivi: mtu yeyote anayesema anaamini lakini hawezi kutii, anabaki na imani ya mashetani. Demons faith believes without doing action. Hiyo ndio imani ya mashetani ilivyo mbaya, na anasema ikibaki imani hiyo ni ya mashetani. Demons faith yenyewe inaamini Mungu yupo, lakini haiwezi kumtii. Na kwa lugha nyingine, Ibilisi hawezi kumtumaini Mungu, lakini ana maarifa na anaamini kabisa Mungu yupo, lakini hawezi kudhihirisha imani yenye matendo. Hakuna hata siku moja Ibilisi atamtii Mungu, hata siku moja hawezi. Na hiyo imebaki siku zote ni imani. Yakobo anasema demon faith. Na kama tungelikuwa darasani ningekuonyesha jinsi Yakobo alivyoandika kile kitabu cha sura ya pili, na utaona ile aya ya 19 ndio iko katikati. Tunatumia charismatic hiyo ambayo unayoangalia mpaka alafu sita ya ile sura ya pili inaonyesha ikiwa hiyo imani haina matendo inakwenda kwenye imani ya shetani. Ina maana ikiwa mtu anaamini Mungu yupo lakini hawezi kuwa mwaminifu wa matoleo, anabaki na imani ya kishetani tu. Anajua Mungu yupo lakini hawezi kumtii, hawezi. Ikiwa Mungu anasema usitoe rushwa lakini anatoa rushwa, anajua Mungu yupo na Mungu amesema rushwa ni mbaya, lakini hawezi kukataa rushwa. Demon's faith. Ana imani tu ya mashetani kwa sababu anaamini Mungu amekataa rushwa, lakini hawezi kukubali hivyo kwa sababu anaona matumizi, anaona maisha yataenda, kwa sababu akipata ile fedha kuna maisha yatabadilika ya kiuchumi. Demon's faith believes but does not obey. Inaamini, haiwezi kutii. Hicho ndicho kinachozungumzwa pale. Kwa hivyo ukitaka ujue nini maana ya tumaini, hata kama utasahau mengine yote, ni pale unapotenda kulingana na alichonena, kulingana na imani. Kwa hiyo faith ni foundation, imani ni msingi, alafu ni tumaini linakuja kuwa juu, the crown of that faith, na ndio inayo demonstrate, ndio inadhihirisha aina ya imani niliyo nayo, ni ya kishetani ama ni imani iliyo hai. Ndio Yakobo anaeleza vile, kwa hiyo anatumia neno hivyo, na hiyo ndio imani inayotajwa kwenye Ufunuo sura ya 14 aya ya 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sio imani katika Yesu, ya Yesu. Tutakuja kuangalia huko baadaye mbele. Kwa hiyo anapozungumzia imani ya Yesu, anazungumzia hope, anazungumzia trust, tumaini. Sorry. Na hicho ndicho kinachotajwa pale ya kwamba yeye anayesema anaamini lazima ajue Mungu yupo. Sawa, anajua Mungu yupo, ndio. Sasa atende basi kama alichosema. Sasa si atende kama ambacho Mungu ameahidi kufanya. Ikiwa atafanya vile, ndipo ninakuwa na imani inayonitofautisha na alionayo shetani. Shetani ana imani hiyo kabisa, Mungu yupo na kabisa, na atafanya hiki na kile kabisa, lakini hawezi kumtii. Hawezi kumtii Mungu. Kwa hiyo imani yoyote ambayo haina hiyo, Yakobo ametumia neno imani isiyo na matendo imekufa, na akasema haizai, lakini akasema ni imani ya shetani. Hii nilikuwa naweka msingi wa jioni. Tumaini ni kitu gani tunapoitwa? Kwa hiyo unaposema nitakwenda nikimtumaini, ninapenda uweze kufahamu anamaanisha hicho unachokiamini alichosema Mungu. Naposema ninakwenda, manake nitatii, nitatekeleza, nitasikia, kwa maana ya kutenda. Kwa hiyo ninakapokuwa natenda ndipo natofautishwa na imani ya kishetani. Nisipotii, nina imani tu ya shetani ambayo haiwezi kumtii Mungu. Ila Sikanushi kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, yupo kabisa, anatupatia maisha, anatufanyia hiki na kile. Lakini inapokuja kumtii, pale ndipo inakuja changamoto. Kesho tutakuja kuangalia nini kinachosababisha niendelee kujipa moyo ya kwamba nina imani kwa Mungu, ninamwamini wakati siwezi kumtii. Nini kinasababisha hivyo, halafu bado nisikione hatari yake. Kwa hivyo mchana huu wa leo, Mungu wetu atubariki na atujalie sawa sawa na neema yake. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa somo la mchana huu wa leo. Umetupatia wito wa kutumaini, wito wa kudhihirisha imani yenye matendo, imani iliyo hai, imani inayozaa, imani inayojitenga na ya shetani, imani inayotenda ulichosema. Tunapoendelea katika sehemu ya pili jioni ya leo, Mungu wetu utusamehe ikiwa hatukuwa na imani hii. Na wewe umeahidi, ndiposa ukatualika. Tenda mapenzi yako nasi katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Bwana ni mwema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa masaa haya ya asubuhi kuelekea mchana kwa ibada hii ya siku hii ya leo. Niwaalike tena, tunacho kipindi kama hiki kwa siku hii ya leo kwa sehemu ya pili. Hivyo wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channels ambazo umeendelea kutufuatilia, nikualike tena masaa ya mchana ukawe pamoja nasi tukabarikiwe na somo hili kwa sehemu ya pili. Wakati huu tutakwenda kwa mapumziko mafupi, na niwaalike tena kwa vipindi vya mchana tuweze kuhudhuria, tukajengwe kumtumainia Mungu wetu mbinguni. Bwana akawe nasi kwa mapumziko haya, kwa jina la Yesu, amina.